Naam, niko katika shule ya kutoa mafunzo ya udereva ya Unique katika eneo bunge la Nyali ambapo leo hii watu 400 kutoka maeneo tofauti sita, hasa maeneo bunge ya kaunti ya Mombasa, wameweza kuchaguliwa watu 400 ambao wanakuja kupewa mafunzo na mbunge wa Nyali ambaye amefadhiliwa na mbunge wa Nyali kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo muhimu ya udereva, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vinasababisha ajali katika barabara zetu humu nchini ni ukosefu wa mafunzo muhimu na ya kufunzwa sheria za barabarani. Kwa hivyo nipo na chairman hapa wa CDF katika eneo bunge la Nyali ambaye nataka kuzungumza naye kwa sababu wao ndio wametoa ufadhili huu na watu leo wanafika kusajiliwa rasmi kuweza kuanza mafunzo ya udereva.
Siku ya leo tunazundua kufundisha wanafunzi, kuwafanyia mambo ya driving watoto wa Nyali. Zoezi hili ni jambo tumelifanya tangu mheshimiwa alipoingia kwenye bunge tangu 2017. Mheshimiwa alichukua hili jambo kwa sababu vijana wengi wameingia kwa mihadarati, ili akaweze kuwatoa wapate malicense, waingie barabarani waendeshe magari badala ya kukaa maskani na kuendelea na uraibu.
Shukran sana. Basi huyo ndio chairman wa CDF ya Nyali, na kwa sasa nataka nizungumze tu na wale ambao wamebahatika na hii bahati ya kipekee kutoka kwa Mheshimiwa Mohamed Ali ya kuweza kupata mafunzo haya ya udereva. Tusikie pia wana lipi la kusema.
Mafunzo haya nikiyapata nitakuwa flexible kwa kazi yoyote, especially ya driving. Maana Mungu anaweza kufungua mlango hata nikapata gari na nikafanya biashara ya magari na ikanisaidia katika maisha yangu. Mheshimiwa Mohamed Ali, ningependa nimwambie kwamba anafanya kazi nzuri sana, kwamba habagui watu, yeye anapenda watu wote na Mungu azidi kumbariki na kumuinua zaidi.
Mi nikipata leseni nitajitahidi mpaka niende nje ya nchi nifanye kazi huko.
Okay.
Kupitia hiyo driving. Mi ningependa kuambia Mohamed Ali hongera sana, maana ametuona sisi vijana hatuna ajira na sisi venye tunateseka, kupitia hii msaada ambayo ametupatia tunasonga mbele na tutapata kazi. Kwa hivyo namwambia hongera, na yeye tunasema ni yeye tena.
Ilikuwa ni ndoto yangu ya kufanya udereva, lakini kwa changamoto za hapa na pale, but kwa kupitia nguvu za mheshimiwa wetu Bwana Mohamed Ali, leo nimeweza kupata hii scholarship nikaweze kufanya haya mafunzo.
Haya mafunzo yatanisaidia sana pakubwa. Mwanzo katika harakati zangu za kutafuta ajira takuwa yamenisaidia sana pakubwa. Sikutarajia fursa kama hii, lakini kwa mheshimiwa inawezekana. Najua kuna nyingine zitatokea inshallah. Tutajaribu pia kadri ya uwezo wetu, lakini Mohamed Ali asijaribu kurudi nyuma, aendelee hivyo hivyo na akanyage hapo hapo.
Hapa kuna vitengo tofauti tofauti kwa kila mwanafunzi. Kuna wengine watachukua A2, wengine watachukua A3, wengine watachukua gari, wengine watachukua gari ndogo, wengine gari kubwa. So kila mmoja kuna kitengo yake. Kwa hivyo kozi yenyewe inaenda miezi 3. Kama wewe ni fast learner unaweza enda miezi 1, kama wewe ni slow learner unaweza enda miezi 2.
Naam, kama ulivyosikia walivyozungumza ni kwamba vijana hao ambao wanapokea haya mafunzo ni bahati hii kwa sababu inatengeneza pia ajira kwa vijana ambao wengi huwa wanasalia mtaani wakijihusisha na madawa ya kulevya, lakini sasa wakipata taaluma hii watapata nafasi ya kuajiriwa. Kwa hivyo ni mpango na ni mradi ambao umekuwa ukiendelea mwaka baada ya mwaka. Nikiripotia kutoka maeneo haya, mimi ni Anthony Arusi.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.